Kama katibu wa kata alivyotuambia, mmepita mmemaliza makundi, tunawapongeza sana. Lakini kama makundi yapo, basi leo yakome, kwa sababu kama hayajakoma leo, wewe mwenzetu utakuwa ni msaliti. Tutaishi miaka 5 wewe ukiwa ukitakii mema chama hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuvunja makundi na tunasema tukitoka hapa leo Makongo iwe moja yenye upendo, mshikamano na nidhamu. CCM oye! Bwana mwenyekiti, tunakuomba
Sana sana
na wanachama, viongozi wa matawi, wajumbe wa mashina, kuanzia leo makundi Makongo ya CCM yanayotokana na uchaguzi wa mwaka jana yawe yameisha, sababu hatuwezi kukaa uchaguzi nyinyi mlifanya mwezi wa 8 mpaka twende mwezi wa 8 bado mtu hajaridhika kama wewe ni kiongozi wa kata. Huyo hawezi kuwa mwenzetu, atakuwa ni msaliti wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kingine ambacho tumekuja kusema ni makundi ya serikali. Kuna chaguzi za serikali mbele yetu, na baadhi ya maeneo watu wameanza harakati za kutafuta uongozi. Mwenyekiti, makundi yale kwa sasa ni haramu. Tunao wenye viti wetu wa mitaa hawa, bahati nzuri wote mmehudhuria, tunawapongeza sana. Tunaye mheshimiwa diwani wetu na yeye amehudhuria, tunampongeza sana. Lakini tunaye mbunge wetu Dr. Gwajima. Kwa sasa kwa mwana CCM yoyote kuanzisha makundi yanayotokana na uchaguzi wa mwakani ni haramu. Hatusemi tumekuja kuzuia watu wasigombee. Tunatambua haki ya mwanachama ya kuchagua na kuchaguliwa, hatuiminyi. Hiyo ni haki ya kila mwanachama, lakini hatutaruhusu fujo wakati watu wako kwenye kutekeleza ilani ya uchaguzi. Tunaelewana jamani? Tuwaache wenye viti wa mitaa wafanye kazi yao. Ikifika 2024 wakati fomu ikitangazwa, itakuwa ruksa kwa mwana CCM yoyote kugombea, lakini sio sasa. Na lazima mjue sisi tuko macho. Bahati nzuri mimi na katibu wangu na viongozi wangu tunafahamu wilaya yetu ipasavyo. Kwa hiyo usije ukajiingiza katika makundi, kwa sababu tutakapotoa haki, tukikugundua ulianza mapema, hata ukishinda kura ya maoni hatutakurudisha, sababu wewe utakuwa umetenda fujo. Lakini niwaambie hawa watu hawa, si tumewapa ilani ya miaka 5, tuna haraka nao gani? Ndege wetu wenyewe manati ya nini? Kitakachowabeba hawa ni kufanya kwao vizuri. Kama hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo, hata fomu tukitangaza mwezi wa 6, nyie wenyewe mtakuwa mashahidi. Nataka kuambia, ukitimiza jukumu lako vizuri, huna uogopi uchaguzi. Ukiogopa uchaguzi, manake wewe hukutimiza jukumu lako. CCM oye! Kwa ndugu zangu, niwaombe sana na nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tusimame na viongozi wetu waliokuwa madarakani.